Residents of Ndumuru in Igembe North, Meru County are living in fear after a series of banditry attacks by communities from the latest attack was on Friday night, where 300 herds of cattle were stolen and a small boy killed in the area. However, police reservists from Meru County killed two bandits, but they couldn't recover the stolen cattle. Igembe North Member of Parliament Julius Taitumu has accused the security agencies of laxity and asked Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki to intervene and ensure operations are conducted to recover their stolen livestock and bring to an end the conflict between the communities.
Kama usiku ng'ombe ilisukuliwa na mtoto akauawa mmoja, na ile watu wa Samburu wakauawa wawili, na itambulisho inaonekana ni Samburu. Na wanasema panaanza tukaratasi hapo, wanasema ng'ombe sio ya Wameru, ng'ombe ni yao. Tunauliza rais wetu na wakubwa wetu wote wakuje watuangalie maneno, sababu ng'ombe yetu imeisha na watu wetu wameisha.
Maafisa wa security akaamuru CS waende hapa Isiolo walete ng'ombe. Lakini vile walienda huko ni kufanyia hawa masanji. Hebu tumekutuma uende ukatafute ng'ombe kule ulete. Ndio naambia Profesa Kindiki, hawa watu hawana good intentions wengine. Fanya uchunguzi. Pengine kuna watu wanaharibu hii maneno. Na hiyo tumesema imefika mwisho. What I was saying, no massaging of these people, the bandits. What we need is an action whereby an operation proper is done.
Koome na Kindiki waharakishe hiyo watu wako training pale Ndumuru shule pale, ndio wakuye tuungane tuwe kitu kimoya ili turejeshe usalama area kwetu Igembe North. Alafu hiyo haitatosha, wafanye operation kaunti ya Isiolo na Samburu,